Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz, Karima Story na Mrisho Mpoto. Watu watashangaa bwana, Mrisho Mpoto kaingiaje leo?
Mrisho Mpoto kaingiaje jamani? Mrisho Mpoto.
Lakini tuko naye.
Mrisho Mpoto kuna watu hawamjui eh?
Mjomba.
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 Mzee wa mashairi yake.
Ya, sasa kipindi cha nyuma bwana, kulikuwa na kipindi ambacho Mrisho Mpoto alikuwa anakiendesha, kilikuwa ni cha utamaduni tamaduni fulani hivi.
Yeah.
Sasa kile kipindi kilikuwa fresh sana. Diamond alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walishagawahi kwenda kwenye hicho kipindi kuhudhuria.
Kuhudhuria kwenye kipindi chake.
So kuna maswali ambayo Diamond aliweza kuulizwa. Katika maswali bwana, leo kanukuu yale maswali, akachukua hicho kipande alafu akaja akakiposti, alafu na kuambatanisha na kaujumbe kake, so tena kawaida yake.
Posti. Na kaujumbe fulani, kawaida yake.
Sasa Mrisho Mpoto hapa anasikika akimuuliza Diamond kwamba kati ya sura mwanamke sura na mwanamke tabia, au kati ya tabia na sura, kipi ambacho wewe kwanza ago unakipa priority kubwa katika mahusiano, kipaumbele?
Kipaumbele. Yaani kwa mwanamke sura na tabia, cha kwanza wewe ni kipi unachokiangalia?
Sema Akasema unajua tabia ina umuhimu wake, lakini sura,
Ndio kila kitu.
kwamba tabia unarekebishana mjomba.
Na mimi nakuuliza wewe, mwanamke wako sura au tabia?
Ndugu yangu tunaishi mara moja. Sura ndugu yangu.
Kwa manake tabia unapita kwa Mondi mle mle.
Tutarekebishana. Tutarekebishana kwa sababu unajua nini? Mwanamke ndo anayekuja hata kukupa watoto wako baadaye.
Okay? Wenye muonekano wao.
Muonekano wao.
Kwa mwanamke wako akiwa na muonekano, manake tutegemee na watoto eh?
Wa hovyo. Mule mule. Siku zote wa baba aga hatuko, yani baba huwezi kuwa mzuri. Baba siku zote umekaa hovyo.
Yani uweza hakuna mwanaume mzuri.
Hakuna mwanaume mzuri. Hata kama wewe ni mzuri, jitahidi
Jitengeneze mazingira fulani uonekane tu wa kawaida au mbaya kabisa.
uonekane ni wa kawaida au mbaya kabisa. Kwa sababu mwanaume ukiwa mzuri ndugu yangu itakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo sasa tunatafuta wanawake wazuri.
Okay.
Tabia tunarekebishana.
Kwa maana mimi bana, tabia kidogo itakuwa kidogo.
Wewe je?
Unajua bana, kuna vitu vingine itabidi tuongee. Mimi kwa upande wangu tabia sometimes ni kitu kipaumbele sana, kwa sababu unaweza kukuta ukapata mwanamke mzuri akawa ndo chachu ya wewe kukurudisha nyuma kwa sababu ya tabia zake.
Okay, tabia mbaya sio?
Tabia mbaya
Sasa Diamond hapa pia akapewa swali jingine kwamba ukipewa asilimia 30 za tabia, kwamba ukipewa asilimia 30 na asilimia 70, ipi asilimia utapeleka kwenye tabia, ipi asilimia utapeleka kwenye sura?
Kwenye sura.
Akasema mimi bwana natoa asilimia 70 kwa sura, asilimia 30 sura na ni tabia.
Tabia.
Mke wangu ndo awe hivyo.
Manake au na sura alafu
Kali. Tabia hata kama ukiwa nao mbaya tunarekebishana. Mbele ya safari.
kama ni kumnyosha kwa kipigo utamnyosha, atanyoka yeye mwenyewe mtoto.
Utamnyosha. Sasa Karima Story akaja hapa akaandika kwamba wabongo mbona mna dhambi? Nani mwenye sura hapa ambaye hamja kwamba nani mwenye sura hapa na mbona hajamuoa? Sasa Karima Story kitu ambacho amekifanya, kaposti sura ya Hamisa alafu akamposti na nani?
The boss lady.
Na Boss Lady Zari. Sasa alafu akaja akaambatanisha na ujumbe ambao anasema kwamba wabongo mbona mna dhambi? Nani mwenye sura hapa? Mbona hajamuoa? Diamond, ndio maana unaoa kwa kwamba ndio maana hujaoa mpaka sasa, kwa sababu utafuti mwanamke mwenye akili.
Yaani maana yake si kahama kabisa zote zile, si kahama pote kule, yani sura, maana yake akili.
Kama kwenye tabia na sura yeye katafuta akili.
Mpaka si kwa sababu hupati mwanamke mwenye
Lakini akili si ndio tabia?
ndo tabia.
Kwamba hapati mwanamke mwenye akili, manake mwenye tabia nzuri,
Okay, anaenda kwenye mtu mwenye sura.
mwenye sura.
Sasa kati ya Hamisa na Zari, nani ambaye ana sura, nani ambaye ana tabia nzuri? Au wote sura zinafanana, tabia ndo hatujui?
Yangu swali gumu. Swali gumu.
Kwa sababu kama Mondi tukija kuangalia anapenda sura.
Anasema yeye anapenda sura.
Kwa maana tukija kuangalia Tanasha sura ipo, Zari Hamisa sura ipo.
Hamisa na Zari
Kwa maana yake yani moja kwa moja tuende kwa Mondi kwamba yeye anachokifuata kwa mwanamke huwa ni sura. Kwa wale wote ambao alishawahi kupita nao aliwapenda kwenye sura kwanza.
hawana sura.
Maana sura si ndio kitu cha kwanza.
Tabia alafu ndo zimekuja kwa
Ameweza kuja sasa kuangalia kwa tabia, akasema mbona zinanivuruga sasa tabia sasa.
Akaona
Kumbe
Labda unaweza kukuta sasa hivi sasa kashabadilisha.
Kashabadilisha msimamo wake kwa kutoka kwenye sura kuja kwenye tabia, kwa sababu amemwona mwanamke, kumbe sura wakati mwingine inakuja na inakuvuruga. Unaweza kumpenda mtu alafu sura yake ikawa ni sura ni nzuri, lakini tabia yake ikawa ni mbovu. Unaona? Kwa hiyo huenda ameshabadilisha maamuzi ya Stevie. Anaweza kawa na mwanamke anahitaji mwanamke ambaye ana tabia nzuri.
Sura inaweza ikawa ni private, lakini tabia iwe public.
Lakini ndugu yangu, tabia kuijua ni kazi. Yaani ndo hapo mziki unapokuja. Yaani Yaani mpaka uishi naye yule mtu.
tabia kujua mpaka kuishi naye.
Kwa sababu yaani mtu kuigiza kwamba yeye ni mwema wa ndani hata ya mwezi mmoja au mwaka mzima anaweza. Yaani anasema anajua sasa nikishajifanya nikatoa makucha yangu mapema, huyu jamaa ananiacha.
Ila akishaniweka tu ndani,
atanijua mimi ni nani, mimi ni moto. Kwa hiyo tabia kiukweli ni ngumu sana kumjua mwanamke ana tabia nzuri au ana tabia mbovu. Lakini sura yenyewe ni mapokezi. Yaani unakutana hata siku hiyo, yaani siku moja tu unakutana mtu barabarani unasema huyu dem ni mkali. Jamangu huyu dem ni mkali, naweka ndani kwa sababu tumemwona tu sura imekuvutia moja kwa moja. Lakini sasa kwenye tabia ndo kazi. Yaani hapo kwa huwa tuna, yaani hapo ndio tabia wote tupende sura, tabia tutafuata baadaye kama Mondi. Tabia wote tupende sura, tabia tutaanza kuchunguza baadaye. Au ndo tunashauri kwanza tuwe kwenye uchumba kabla hatujaoa.
Sijui. Huyu mwingine anasema kwamba asitudanganye naye huyo. Angemuoa Tanasha kama ni kweli anapenda sura.
Sababu Tanasha ndo ana sura katika wote ambao hao kati ya Zari na Hamisa na Tanasha kanaweza kakakalisha hao.
Anasema kwamba wasichana wenye sura wanamtumia, wanampenda sababu ya pesa na ustaa. Tanasha hawezi kumpenda mtu kama Diamond. Msichana yeyote anayejielewa atapenda pesa yake tu. Akishapata pesa anasepa. Kwamba Tanasha hawezi kupenda?
Hawezi kumpenda Diamond.
Lakini Tanasha alisema Kwamba yeye alikuwa ameenda pale kwa ajili
Kwamba alikuwa anampenda. ya kuolewa kabisa familia. Lakini wanasema kwamba mwanamke mwenye sura anamtumia Mondi yeye. Kwa maana sio Diamond tena kumtumia mwanamke. Mwanamke mwenye sura nzuri anamtumia Mondi aweze kumpatia umaarufu na pesa.
Ya, sawa kwamba alisemaga Tanasha ni gogo kitandani. Aliwaambiaga kina Juma Lokole. Juma Lokole akabidi walete mtandaoni.
Walete mtandaoni kwamba ni gogo.
Sasa kwamba fikiria umri wa Zari na Hamisa ndio utapata jibu. Sasa kwamba sura au tabia, hatuzungumzii umri mwenzangu. Rudi kwa mada wewe. Kwa sasa kwamba kwa Zari ni mzuri aisee kuliko Hamisa. Kwa sasa kwamba nasikia eti Zari ana miaka ana 55, ana 54, Hamisa ana 26. Sijui mimi naenda wapi ndugu zangu. Kwa sasa kwamba sasa Hamisa ana sura gani? Pembe nne za duara.
Tayari sana. Tuna mambo.
Ati sasa huyu anaitwa Zari the Boss Lady fan page Tanzania. Anasema kwamba sasa Hamisa ana sura gani?
Sura gani? Pembe nne za dunia.
Pembe nne za dunia. Huyu mwingine akaja akamwambia kwamba bora hata wangemweka yule mjaruo mweupe ila sio huyo Hamisa. Sasa kwamba ndo maana anafichwa kwa sababu ya sura yake mbovu. Kwa sababu kwamba yule mzungu koko, kwa sababu kwamba na Mwafrika poli ni nani? Kwa sababu kwamba na Mwafrika koko ni nani? Kwa sababu kwamba wewe kiboko si kwa jibu hilo aisee. Kwa sababu kwamba huyo Zari amejibridge akafanya surgery na bado hawezi kupiga picha bila editing. Na bado kazalishwa na kuachwa juu, halafu mnakuja kutetea ujinga. Huyu Diamond kwenye wanaume wazuri wakiitwa yeye atasema ni mzuri.
Mondi. Mwanaume amnaga mwanaume mzuri.
Mwanaume mzuri.
Sasa mwanaume utakuwaje mzuri? Wewe ni nani sasa? Wewe mzuri mwanaume?
Anasema kwamba kuzalishwa na kuachwa bila pesa inaua na pressure, ila kuzalishwa na kuachwa ukiwa na hela ni sawa na sisimizi kumtisha tembo. Anasema kwamba ni sawa na sisimizi kumtisha tembo, pambana tu na hali yako.
Mambo mazito.
Kwamba kuzalishwa na ukiachwa bila hela inaua kwa pressure.
bila hela
Lakini ukizalishwa ukiachwa na hela
sawa na sisimizi kumua tembo.
Kumtisha tembo.
Kumtisha.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.